Ngoma moja imetudanganya Maua, sijui labda ni taarabu fulani hivi.
Nimekudanganya wapi wewe? Nimesema dakika 23. Taarabu gani? Nimesema dakika 23. Kwani hizo dakika ngapi? Si dakika 23 hizo?
Okay, hongera sana, ngoma kali.
Yeah.
Okay, tupe ugumu uliokuwepo mpaka kuandaa EP ya leo.
Asante. Hakukuwa na ugumu sana kwa sababu nilikuwa najua tayari kitu ninachokitaka na especially producers wote wame deliver. Na pia nilikuwa najua nini nataka kufanya. So yeah, kikubwa zaidi kuna movie inakuja, kwa hiyo kuna vitu vingi jamani vizuri. Nadhani kila mtu alikuwa anajua kwamba mimi kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna wimbo na Ali unahitajika. And it's been a while nilikuwa natamani sana kufanya wimbo na Alikiba and ni kama dream come true. Alikiba nilikuwa namsikia toka nasoma huko and he's been doing very well, of course, King kama unavyojua, and to me nampenda sana na I've been a fan of him for a while now. And hivyo hivyo kwa Jux, ni mwanamuziki ambaye namkubali na ule wimbo sikuwa namjua mtu mwingine ambaye angeweza kufit pale. So as if you ask me, to me this EP is a dream come true kwa sababu kuna collabos za wasanii ambao nawakubali na waheshimu sana. At the same time kuna kazi zimefanyika na watu wenye talents kubwa, producers, of course kuna waandishi na executive producer, bado kuna Hami B director na vitu vingine vyote. So to me I really appreciate the whole thing, especially you guys. Waga mara nyingi waga tunawaitaga kama hivi mnafika, na nashukuru kwa kuja kwa jambo langu, nawapenda sana. Thank you for coming and I appreciate for your love and support.
Maua, hatujasikia sauti ya mtoto wa kike mwenzako kwenye EP yako, labda watu kama kina Ruby,
Yeah, naheshimu kazi ya kila mtu, lakini kama umefuatilia vizuri siku mbili nyuma zilizopita, Di'Ja from Nigeria alikuwepo hapa. I'm shooting a I've been nimeshoot video naye.
nazungumzia kibongo bongo.
Yeah, Kibongobongo shafanya collab nyingi sana. Shafanya collab na Grace Matata, Vanessa Mdee, and of course kuna collabs za THT zile za projects za marehemu Boss Ruge. And of course I'm open to work with anyone ambaye angeweza kujump in a collab with me. So yeah, mpaka ufanye collab na mtu ni lazima uwe na wimbo wa kufanana na huyo mtu.
Okay, sawa.
Yeah.
Hata labda kuja kushow love leo kwenye uzinduzi wa EP yako
Yeah, wapo niliowaalika, lakini kuna wengine ambao hatuna pia ukaribu sana, lakini
hawajaja makusudi tu.
I'm not saying kwamba hawajaja makusudi. Pengine kulikuwa kuna, lakini waliofika pia ni wa muhimu na wapenda, na hata wasiofika pia nawapenda, kwa sababu sio kwamba hawakufika hawana mapenzi. Wana mapenzi kwa sababu wame nini, wananifuatilia na wananikubali and they love me. Everybody loves me and I love everyone. So yeah.
Hata mmoja ungemention labda kuinvite leo,
Wewe unataka nini lakini? Unanitafuta, kuna kitu unanitaka?
Okay, Maua, tell us a funny story ambayo labda pengine wakati unaandaa hivi kuna namna labda ni story fulani ambayo ukiikumbuka unasema da, hii moment I say.
Eh? Kuna moments nyingi sana. Moments ni nyingi sababu nyimbo ziko 7 mule. Of course kila nyimbo ina moment yake. Na obviously zipo, lakini sasa umeshaniuliza fast fast hapa kama vile zimepotea zote, lakini zipo.
hata studio session ile.
Studio sessions of course. Kuna nyingine zina muda mrefu, kuna nyingine zilipotea ma files, nyingine zikaja zikarudi, nyingine zilikuwa zina una mtu haupati feelings vizuri. Sababu unajua kuna wimbo unaweza kuwa una maumivu sana alafu wewe mwenyewe huumii wala nini. Unatakiwa utengeneze ile feeling ifike. So, yeah.
Hiyo ni wimbo.
Tunataka kusikia labda nyimbo ya kwenye EP yako, nyimbo ambayo pia anaipenda sana mama yako, nyimbo gani?
Mamangu anapenda nyimbo ya Alikiba. Yes, lakini babangu anapenda wimbo wa Falling in Love. And at the same time, wadogo zangu, the rest of the families wanapenda Never, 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 Never Ever. And kila mtu anapenda wimbo wake, na kama ulivyoona pale kila mtu pia akachagua wimbo wake. Most of the people pia wamependa Vimba. Yeah, it's a full thing yenye iko complete.
Sawa.
Yeah.
Kwenye historia ya Maua Sama, Mshua kidogo amekuwa ni mgumu kusupport.
Yeah.
Yaani amekuwa kidogo yuko nyuma. Sasa hivi nimekuwa surprised kusikia kuna ngoma anaipenda kwenye EP. Na tunatamani sana kufahamu kwenye kilichofanyika kwenye short film. Wazazi waliotumika ni wazazi wa Maua Sama
Amna, sitaki kuongea sana, utaona vitu vingine kesho. Lakini babangu mimi ananisupport sana siku hizi. Mwanzoni sio kwamba alikuwa hataki kunisupport hiki hivyo, ila alikuwa haelewi direction nataka. Yeye alikuwa anataka mimi niwe professor, nimalize chuo, nije kuwa mtu fulani. Lakini at the same time alikuwa ana vision ya mtoto wake sana anavyotaka kuwa, lakini mimi nilikuwa na vision yangu. Lakini sasa hivi ananisupport, of course miamala inasoma, lazima anisupport.
Wacha.
Yeah.
Umeipenda hiyo?
Oh, I'm sure Mtonyo umemshawishi ameingia kwenye line.
So tu hata ingekuwa ni wewe mwanao vipi kila siku titi message. Yeah, obviously.
Uhakika.
Sawa.
Yeah, uhakika upo.
Sawa, natamani sana kufahamu umakini ulionao Maua, unazidi kuwa juu kiasi ambacho ukifanya mistake popote sasa hivi shughuli unayo.
Kweli eh?
Natamani kufahamu umakini unaouongeza kwenye kufanya kazi zako na hasa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, maana huko ndio rahisi sisi kuwa nasi.
Ni kweli mimi huwa napenda sana kuzingatia good things for my fans, na kutoka ninavyoanza mpaka leo nimekuwa ni mtu wa kuwashibisha good things, good music, good contents and everything. So I'm very careful kuhakikisha brand yangu inabaki juu. At the same time na I'm very careful with whatever it is that I'm feeding my fans. That's why I'm very private but not secretive. And sina siri lakini niko private.
Sawa.
Yeah, kwa sababu kuna vitu huwa napenda kuchagua, like hiki nikipeleke, hiki not. Lakini sio kwamba I don't love my fans that much to show them everything, but I just love to be private but not secretive. At the same time, I love the way wana support kazi zangu. I love the way wananipokea each time I come back. Each time I give them anything, wao wamekuwa ni watu wa kupokea tu. So, yeah.
Sure. Umetumia kauli nzuri sana. Hauna siri lakini kuna ile privacy kidogo. Baadhi ya washikaji zako kipindi tunazungumza pale kwenye uzinduzi wakawa wanamtaja mtu ambaye tunamfahamu kama meneja wako, wanamtaja kimahusiano. Wewe unaipokeaje? Alafu kawa unaifurahia tu. Is it true something going on between ninyi, wewe na yeye?
No comment. Imeisha.
Maua.
Maua.
Bwana Maka amebarikiwa, alafu nasikia mmebarikiwa.
Nini?
Vitu ni vingi, hebu tuendelee, tujibu tu hapo.
Hebu ongea.
Nasikia mara tayari mna mtoto.
Give them the juice. Oh, really? Oh my God, I love to have a kid.
Yeah.
But I don't, I'm not saying anything. Nyi endeleeni tu na gossips. Cheki yani huyu amekaa iko hivi.
No, it's not even sio gossip, sio udaku, yani
Oh my God, it's good.
It's all about
sio
Down.
EP.
yani
It's all about EP. No, it's not about EP.
Yeah. Gospel. So
I can't say nothing. So, yeah.
Okay, la mwisho Maua. Unaposema Maua kwenye upande wa career ya muziki, basi ni wazi lazima hata utamtaja Mwana FA kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa naye karibu tangu ambapo unaanza.
Yeah.
sikilizeni mwana.
Lakini leo Mwana FA hajatokea kwenye jambo lako muhimu sana, imekuwaje?
Yeah. Yupo kwenye jambo muhimu zaidi. Kwa sababu wanamuweza ni watu muhimu zaidi.
Okay, tulishindwa labda kuarrange time ambayo atakuwepo.
Oh, yeye ndo alikuwa anasimamia the whole thing behind huku nyuma. Kwa hiyo mimi to me he's here. Lakini I know kwamba yupo kule, lakini moyo wake pia uko hapa. I know he loves me. Hey, he my brother. Yeah, so I'm good.
Ukirudi saizi uweze ukalia, brother, no, unajua pale at least ungekuwepo, ningekuwa na
No, why? Hapana, mimi I'm grateful. I'm always grateful. Labda ndo maana kila siku Mungu anazidi kunibariki. I'm grateful for him. I'm grateful for everyone who supports me. I'm grateful for you guys. Lakini at the same time, labda nimwongelee tu Mwana FA kama baba wangu. At the same time nimwongelee kama mtu ambaye amenifanikisha mimi kusimama hapa na hizi all this mic, and I feel like a queen already. Stop, stop. Yeah, so nikisema nimwongelee Mwana FA siwezi kumaliza. You guys know amenitoa wapi. Yeah, nilikuwa napiga mashati ya draft mandula makubwa enzi hizo. Lakini right now mwana anapiga vi high heels nini.
From timber to high heels.
Yeah, so but I love what he's done to me. Amenitoa, amenileta mjini, and whatever it is that I go with my career, itakuwa yeye ndo amenipeleka. So whoever I work with, kila mtu, kama leo nimepata nafasi ya kufanya kazi na Kiba, Jux and the rest of the team. It is all him. Unaona mpaka anashinda hata kuongea kwa sababu I can't find the right words to express how much I love him. And I know he's here.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. La mwisho, EP labda mashabiki zako wanaipata vipi? Kuanzia saa ngapi labda so far?
EP tayari iko on air. Kwanza ilikuwa midnight, so it's there.
Yeah. Okay.
And inapatikana kwenye digital platform zote. And yeah, comment, like, subscribe, stream, view. Tell me what you think. I love you guys so, so much.
Siku ya kwanza kwenye kamera kama mwigizaji, how was the experience?
Yani, Unataka nikupe all the juice, just wait and see.
Siku ya kwanza na unafika location mnaanza.
Nilikuwa sijiamini kama naweza ku act, but I was so calm kwa sababu kwanza nilikuwa nimepata privilege ya kufanya kazi na one of the best
Director.
directors, of course, na pia one of the best actor. Nilikuwa very comfortable from the way he directs me from shooting, kama very yani maunyama maunyama alikuwa na yani kama vile nilikuwa na sijui naelewa. Of course I understood the script, it was so loving and comfortable for me to do.
Kuna mwendelezo, utaendelea kuwa mwigizaji vile?
Tukutegemee.
And let's see, let's see. Yeah.